Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Paula.
Mbona mama
Paula bwana, inavyoonekana ni kwamba anaumwa, kwa hivyo amepelekwa hospitali na mumewe mtarajiwa, mchumba wake, mpenzi wake Mario, au tunasema mzazi mwenzake. Hawa hawajafunga ndoa hawa. Kwa hivyo majina yoyote yale unaweza kuwapatia wapenzi, wachumba, wanandoa tarajiwa, mtu na mzazi mwenzake. So hapa bwana Paula anaonekana anaumwa, kwa hivyo amepelekwa hospitali kwenda kupewa matibabu, na hapa bwana yuko anapigwa sindano. Sasa yule muuguzi akawa anamuuliza vipi nauma? Paula alivyomnyali. Paula kwa kunyali bwana hajambo, ananyali vibaya sana huyu mwanamke.
Mbona mama anachoma?
Inauma. Dada.
Mbona mama anachoma?
Inauma. Dada.
So hapa huyu akaja akasema na kwamba hii familia bwana naipenda sana, mambo mazuri yanakuja jamani, watu wanajiandaa na harusi mwezi wa 12. Nani kasema jamani, ratiba ya vipi mwezi wa 12 harusi? Haya, huyo mchoma sindano anavonyaliwa. Sasa hivi Paula anajikutaga nani sijui kwa mfano yani. Huyu akaja akasema bora useme wewe, yani utadhani kwamba utadhani haendi choo akachamba. Anasema mimi ananiudhi hapo tu kwenye kunyali watu. Huyu akaja akasema ndivyo alivyo jamani. Huyu akaja akasema yani huyu binti anauzi kweli kweli. Huyu akaja akasema side eyes, kwamba side eye Paula. Huyu akaja akasema kwamba anapenda kunyali watu huyu binti, sijui anajikutaga nani aisee. Dada na kiburi kweli kweli huyu. Huyu akaja akasema hilo jicho la Paula la dharau. Huyu akaja akasema anajikuta Beyonce mwenyewe. Huyu akaja akasema kwamba sasa anamuuliza inauma. Huyu hapa anasema sasa anamuuliza inauma, sindano inakuwaje tamu jamani. Kaweka emoji za kucheka kweli kweli.